وزوجناهم بحور عين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة المسلمون، nakuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa uwezo wake leo tarehe 18 mwezi wa 7 2025, sawa na mwezi 22 Muharram mwaka 1447 Hijri, kwa mwaka wa Kiislamu, kwa ihsani yake Allah Tabaraka wa Taala ametukusanya katika nyumba yake tukufu ili kuweza kupeana nasaha mbalimbali, nasaha ambazo zinazohusu masala ya dini yetu na mambo ya kidunia, nasaha ambazo zinahusu mambo ya akhira na mambo ya kijamii kwa ujumla. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yetu ya leo tutazungumzia aljannatu wa naimuha liman, pepo na neema zake inamuwajibikia nani? Hii ndiyo itakuwa anwani yetu ya leo, na insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe ili tuweze kuyasikiliza yale yaliyokuwa mazuri na tukayaacha mabaya biidhnillah. Ndugu zangu katika iman, kauli ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Habib al-Mustafa anasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe kuingia peponi. Qalu, masahaba wakasema kumuuliza mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man huwa ya Rasulallah, nani huyo ambaye atakayekataa mwenyewe kwenda peponi? Qal, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakayenitii mimi mtume wake, dakhala aljanna, basi ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Waman asani, na wale yule ambaye atakayeniasi, faqad aba, huyo ndiye ambaye atakayekuwa amekataa yeye mwenyewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo funguo ya kuingia katika pepo ni kumtii mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufata yale ambayo aliyoyaamrisha na kuacha yale yote ambayo kwamba wajitinabu maanaha anhu wazajar, kujiepusha yale yote ambayo Mtume Muhammad ameyakataza na akayakemea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika kuwaambia masahaba zake, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeandaliwa kwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa sifa za pepo ya Allah mtukufu anasema abwabul janna thamania, milango ina pepo ina milango minane. Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijenga na ameitengeza, lakini ina milango ya kuingia katika pepo hiyo iko minane. Mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawasimulia masahaba pamoja na sisi kwa kusema, awalan, mlango wa kwanza ni babul ayman, mlango wa watakaoingia peponi bila ya hisabu, wale ambao washahisabiwa hisabu zao zilizokuwa nyepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie nasi katika hao inshallah. Wathania, na mlango wa pili babul afin, ni mlango ambao wa wale watu watakaoingia katika mlango huo, wale waliokuwa wanasameheana, wamefanyiana makosa baadaye wakasameheana, wataingia katika mlango huu. Wa thalithan, na mlango wa tatu katika milango ya pepo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiwasimulia masahaba zake ni babu sala, mlango wa wale wenye kutekeleza ibada za swala, ibada ya swala tano. Alladhina hum ala salatihim yuhafidhun, wale ambao katika ibada zao za swala tano wanazihifadhi, hawaziharibu ibada zile za swala.
Warabian, na mlango wa nne ni babul haji, ni mlango ambao watakaoingia wale ambao waliokwenda kutekeleza ibada ya hija, pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Wa khamisan, na mlango wa tano babu dhikri, ni mlango ambao wataingia wale ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yadhkuruna Allaha, wale ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qiyaman, hali ya kuwa wamesimama, wa qu'udan, na hali ya kuwa wamekaa, wa ala junubihim, na hali ya kuwa wamelala, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanatafakari jinsi namna gani Mwenyezi Mungu mtukufu alivyoumba mbingu na ardhi, wakisema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu, hukuyaumba haya bure bure, na tunakuomba Allah mtukufu utukinge na adhabu ya moto. Fali'udhu billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe nasi inshallah. Wasadisan, na mlango wa sita ni babu sadaqa. Mlango huu wataingia wale ambao wenye kutoa sadaka. Leo sisi Waislamu tumekuwa wagumu sana katika jambo hili la kutoa, kuchangia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuwa wazito. Wewe toa kwa ajili ya Allah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema njia za kutoa ziko tatu. Anasema man kana lahu malun, mwenye kuwa na mali, falyatasaddaqu bimalihi, atuitolee sadaka mali yake. Wa man kana lahu ilmun, na mwenye elimu, ujuzi, elimu ambayo ina manufaa, falyatasaddaqu biilmihi, toa sadaka kwa elimu yako, wafundishe watu wajue elimu hiyo, wapate manufaa na maendeleo. Lakini la mwisho lilosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man kana lahu quwwatun, na mwenye nguvu, falyatasaddaqu biquwwatihi, atoe sadaka kwa nguvu zake. Zitumie nguvu zako kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Huu ni mlango maalum, mlango wa sita. Huu ni mlango wa sadaka. Wasabian, na mlango wa saba watakaoingia watu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaitwa babul jihad, mlango ambao wale ambao waliofanya juhudi, jitihada, kufa kupona dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iende mbele. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala nabluwannakum, nitakufanyieni mitihani, hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin, mpaka nimjue nani katika nyinyi aliyefanya jitihada, juhudi ya hali ya juu kwa ajili ya kuiendeleza dini yangu, wasabirin, na wale wenye kusubiri. Kwa hiyo mlango huu wa saba aliyekuwa akiwasimulia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataingia wale waliopigana jihadi. Wathamina, na mlango wa nane huu ni babu Rayyan, ni mlango ambao wataingia wale ambao waliokuwa wakitekeleza ibada ya funga. Mlango huu ni maarufu kabisa. Wakiingia wataambiwa aina saimun, wale ambao waliofunga wale wako wapi, waliokuwa wakitekeleza ibada ya funga. Basi wataingia katika mlango huu, na wakiingia utafungwa milango, wataambiwa wale wanywe na wastarehe na wapate kila aina ya vinywaji kwa ajili ya kiu na njaa na shida waliokuwa wakipata kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya funga. Ikhwata iman, ndugu zangu katika imani, haya yote tunayozungumza ni malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja waliokuwa wema, na ndio maana katika aya tuliyoisoma ya surati Tur, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu akasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika ya wacha Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi jannati wa na'im, watakuwa katika bustani na neema zenye neema kubwa. Fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adhab aljahim, wakifurahi kwa yale aliyowapa Mola wao mlezi, na Mola wao mlezi atawalinda na adhabu ya motoni. Wataambiwa vipi? Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, kuleni na kunyweni na mfurahi Kuweni huru, be free leo katika pepo ya Mwenyezi Mungu, bima kuntum taamalun, katika yale ambayo kwamba mliokuwa mkiachuma. Mwisho ataambiwa muttakiina ala sururin masfufa wazawajnahum bihurin ain, watakuwa hawa watu wameingia katika hii pepo, wacha Mungu hawa wameegemea juu ya viti, makochi yale, makochi ambayo kwamba ya enzi na ni mazuri ya kila aina. Wazawajnahum bihurin ain, kisha Mwenyezi Mungu atawaozesha wanawake waliokuwa wazuri kabisa, hawa wanaoitwa mahur ain. Ya Rabbi, tujalie tuwe na sisi tuwapate wanawake hao kwa baraka ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum 'adhabal jahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-'azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, faya ayuha al-ikhwatu al-muslimun, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Sadaqa Allahu al-'azim. Ikhwata al-iman, nakuhusieni tena kama nami ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzangu katika imani, ucha Mungu ndiyo jambo ambalo kwamba litakalowafanya watu au waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyapata haya ambayo mazuri, mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaandaa katika pepo yake tukufu ambayo tunaipigania kwa kufanya ibada mbalimbali kwa wakati wa usiku na mchana. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kayaeleza haya na akamwashiria mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba pepo hii Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wapate kheri zote hizi na waepukane na adhabu ya moto wa Jahannam, fali'udhu billah. Qala al-Imam Nasr ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Ibrahim as-Sabraqani al-Hanafi. Imamu huyu anatuhadithia kisa cha mcha Mungu mmoja. Huyu ni rajulun min Bani Israil, ni mcha Mungu ambaye anatokana na Bani Israil. Mcha Mungu huyu kazi yake ilikuwa ya viu amama, alikuwa anafanya kazi ya kuuza vilemba, ndio biashara yake kubwa inayomwendeshea katika maisha yake. Safari moja alitoka katika mji wake kijijini, akaenda zake mjini kufanya biashara yake ya kuuza vilemba. Alipofika mjini, na kawaida ya mjini ndo mjini, na mtu anapotoka kijijini akaenda mjini, kuna mambo mengi ajabu ajabu atakutana nayo. Na huyu alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Basi mcha Mungu huyu alipofika, fawajadtu mraatan, akakutana na mwanamke wakati anapita mitaani. Kuna nyumba moja akaikuta kuna mwanamke ameweka wazi mlango wake. Mwanamke huyo ni fatanatul mandhar, Ukimtizama mazingira yake ni mfitinishaji, yani anakufitinisha baina yako wewe na Mungu, muwe mbali mbali, ukaingia katika moto wa Jahannam, fali'udhu billah. Basi mcha Mungu huyu baada ya kupiga jicho lake yeye na yule mama, iftutina, akafitinika yule bwana yule. Wa huwa rajulun taqi, na yeye alikuwa mcha Mungu sana. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, na Mwenyezi Mungu anawapenda watu waliokuwa wacha Mungu. Akasema ndo mji unavyokuwa hivi. Basi yule mwanamke, yule mama akamwita yule mcha Mungu, ewe bwana, njoo hapa, njoo katika nyumba hii. Kumbe yule mama ilikuwa kazi yake kubwa anafanya biashara ya kuuza mwili wake. Fali'udhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde inshallah sisi na vizazi vyetu. Maana kuna baadhi ya wanaume vile vile wanauza miili yao. Fali'udhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde inshallah. Maana sheitani ni kiumbe mmoja mbaya sana, anaweza akakubadilisha mazingira mara moja shekhe, wala usije ukajiona unaswali ukaona umekamilika. Saa yoyote unaweza ukatoka kwenye system. Kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akupe kheri inshallah na akukinge na ibilisi alayhi laana. Basi mama huyu alipomwita yule bwana, yule mcha Mungu mle ndani, akamuelezea shida yake, akamwambia mimi nafanya kazi ya kuuza mwili wangu ili niendeshe maisha yangu. Na yule bwana mcha Mungu akamwambia, na mimi nafanya kazi ya kuuza vilemba hivi ili niendeshe maisha yangu. Basi yule mcha Mungu baada ya mazungumzo yale akamwambia, basi wewe shida yako ni kutekelezee hayo unayoyahitaji. Akampa dinari 7, akatoka akaambia, niruhusu nende nikamalizie biashara yangu, kisha baadaye tutakuja kuendelea na hilo ulilokusudia. Yule mcha Mungu akatoka akaenda akafanya biashara yake ya vilemba. Baadaye wa baada dhalika faraja, akarudi limraatin, kwa yule mwanamke, fajalasa maha ila firashiha, wakakaa pamoja katika kile kitanda chake. Yule mwanamke alikuwa ni fatanatu almanzar. Ukimtizama shekhe wangu wewe ushafitinika. Mwanamke wa Kibani Israili kakamilika idara zote, kashapamba kitanda chake na kila kitu kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mcha Mungu yule, baada ya mazungumzo yale yalipokuwa yanakwenda, mwanamke yule kila akimkamata yule mcha Mungu, fasara ahmar, yule bwana ghafla tu akabadilika, akaanza kuwa mwekundu. Unajua hawa watu weupe hawa wakikasirika, wanatoka katika uhalisia hali yake ya ngozi yake ya kawaida, anakuwa mwekundu, anawiva namna hii. Fasara ahmar, akawa mwekundu. Qalat almar'a, yule mwanamke akamuuliza, malaka taghayyarta, vipi, mbona umebadilika ghafla namna hii? Umekuja na furaha namna hii, mbona umebadilika? Basi yule mcha Mungu akamtazama kwa hasira yule mwanamke, akamwambia, dhakartu rabbi, nimemkumbuka Mola wangu, wayarani fauka arshihi, ananiona juu ya arshi yake tukufu, wa ana fil harami, na mimi katika jambo la haramu, wa sayuhbatu amali bifi'li saati, amali zangu zote leo zitaharibika kwa kitendo cha saa moja tu. Dhakartu rabbi, nimemkumbuka Mola wangu. Basi yule mwanamke akamtazama yule mcha Mungu akaona, akamwambia bisauti raninun, kwa sauti ile ya sauti ile ya kulewaza ya kumtuliza, akamwambia mahla, tulia wewe, hapa lupaso watoki mtu hapa, tulia. Kam min atqiya, wacha Mungu wangapi, jau, washakuja undani, wafaalu ma faalu, washafanya hayo ambayo kwamba wewe hutaki kufanya. Vipi? Kaannaka lam tafal walau yawman, wewe imekuwa kama jambo hili hujafanya japo siku moja. Achana na kumkumbuka Mungu bwana, tuendelee na mambo yetu. Basi yule mcha Mungu ndo alizidi pale hasira, akamwambia dhakartu rabbi, nimemkumbuka Mola wangu. Basi akamwambia qad saddaqtuki, nimekuswadi zile dinari 7 nimekupa sadaka, chukua, na mimi nifungulie mlango nende zangu. Basi yule mama akamwambia sawa, mimi nitakuruhusu uondoke, lakini kwa sharti. Akamwambia sharti gani? Akachukua karatasi akawa anaandika, akamuuliza jina lako nani, akamtaja, akajitaja, mimi fulani bin fulani, kutoka mji gani, akataja, akawa anaandika zile references zake zote yule mcha Mungu. Kisha baadaye akamwambia haya, toka, nimekuruhusu.
Akafungua mlango yule mcha Mungu, kile kitendo cha kutoka akawa anajimwagia michanga huku anasema astaghfirullah alazim wa atubu ile. Katoka mjini na istighfari mpaka nyumbani kwake. Na alipofika nyumbani kwake akaingia nyumbani kwake chumbani akajifungia ndani, akawa analeta istighfari kwa muda wa siku 40 kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lile alilomnusuru. Sasa baada ya muda yule mama yule na yeye akawa kaambukizwa ucha Mungu. Akaambukizwa ucha Mungu, akasema mimi leo nafanya mambo haya kila siku, hainipitikii kabisa kama kuna Mungu, kuna kiyama, kuna malipo, lakini leo bwana yule yeye anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yakini kabisa, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maujudun, yupo, na kuanzia leo mimi kazi hii na biashara hii sitaki tena, nafunga mlango na kibao natoa, hakuna tena biashara hii, nitafanya kazi ya kumwomba Mwenyezi Mungu istighfar. Na yule mama alikuwa hana shida, alirithi mali kwa wazee wake na alikuwa ana neema nyingi, lakini ushaitani ulikuwa umemzunguka. Basi kilichotokea, yule mama akatoka siku moja akaenda katika mji wa yule bwana. Alipofika katika mji ule akawakuta watu wazima wamekaa katika majilisi yao wanazungumza, akawauliza aina fulani, namuhitaji, na shida na mtu fulani. Yule bwana wale wazee wakamwambia, huyo imamu wetu, shekhe wetu, wa nini wewe? Akamwambia na shida naye muhimu sana, na nyie muwepo hapa hapa mashahidi. Basi akatoka bwana mmoja akaenda akamwita. Kuja yule bwana kufika pale, yule mcha Mungu akaambia, bwana, tumekuita hapa, mgeni wako amekuja, huyu binti huyu ametoka katika mji fulani. Yule mwanamke kutoa ile jilbabu, yule mcha Mungu alipomuona, fasaha sayhatun wahida, akatoa ukelele mmoja bitakbir, kwa takbira akasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Thumma tabat ruhu ila Allah, kisha roho yake ikachomoka, yule mcha Mungu akafilia mbalini hapo hapo. Basi ikabidi wale watu wazima wakamuuliza yule mama yule, kwa nini huyu mzee amekufa? Kwa nini umetuulia imamu wetu? Wewe umetoka mji umekuja kutuulia vipi? Kwa sababu gani amekufa? Yule mama akaeleza mkasa mzima, akaambia haya, lengo lako la kutoka huko kuja huku kuja ni nini? Akasema uridu an yuzawija, mimi nilikuwa nataka anioe. Baada ya kadhia yote basi akamwambia, akasema wale wazee wale watu wazima wenye hikma zao, akamwambia yule mama, akamwambia sasa huyu hawezi kukuoa tena, kishakufa huyu, lakini ana ndugu yake mcha Mungu kuliko yeye. Je, uko tayari? Lakini hana senti tano, uko tayari akuoe? Akamwambia mimi niko tayari. Basi akaolewa na ndugu yake baada ya yale maziko kufanyika, baada ya kuolewa na yule ndugu yake, fazawajtuha bi akhihi, akaolewa na ndugu yake, wa anjabat lahu sab'atu auladi, yule mwanamke akaja akazaa na yule ndugu yake yule bwana yule mcha Mungu, sab'atu auladi, watoto saba. Fakana wote wale fasaru anbiyaa min bani Israil, wote wakawa manabii katika bani Israil. Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal muttaqin, waj'alna minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبي الرحمة، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد شفيع الأمة. رضى اللهم عن أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيته منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم الرئيس زنجبار دكتور حسين الحسن مويني، ووفقه من العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجدب والحرب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استقيموا صفوفكم وحاذوا بين المناكب وصندوا الخلل، استووا لا تختلف قلوبكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaima. Qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Allahu akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, subhanallah bukratan wa asila, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatiha. Ndugu Waislamu, kabla ya dua tasoma Alam Nashrah sote kwa pamoja. Kuna wenzetu wana matatizo mbalimbali, tuna wagonjwa, tuna watu wana mambo yao mbalimbali. Isitoshe leo tumepata mgeni katika dini yetu ya Kiislamu. Yuko wapi yule kijana Muslim? Asimama. Yuko wapi? Mumuone Waislamu. Yuko wapi? Simama Waislamu wakuone. Njoo. Njoo hapa. Huyu Muislamu kuanzia sasa rasmi ameingia katika dini yetu ya Kiislamu. Inshallah katika dua hii tutakazoziomba na yeye tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye pamoja na sisi tukafufuliwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi siku ya Kiyama inshallah, na tupate Jannatul Firdaus na yale tuliyoelezea. Someni Alam Nashrah kwa pamoja inshallah. Kapta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi.
وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. سلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. الكرام الفاتحة. آمين يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا على الإيمان، اللهم ثبتنا على الإيمان، اللهم ثبتنا وثبتهم على الإيمان. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والحمد لله.
سبحان Simama, simama. Inshallah, jazakumullah khair, inshallah tufanye mkono.
Kubwa bwana.
Ha? Wazawajnahu bihurin ain.
Ila hichi kisa hiki cha Bani Israili, hizi hekaya zao hizi mwisho haziko sawa.
Kwani manabii wale, kwani manabii
Kabla.